Hatuzungumzii tena uchumi wa gesi katika nchi yetu, na mimi nilidhani kwamba uchumi wa gesi pengine ungekuwa neema. Miaka ya 2010 wakati naingia hapa bungeni tulizungumza sana kuhusu uchumi wa gesi. Kipindi kile, Mheshimiwa Spika, matarajio kwenye uchumi huu wa gesi yalikuwa bei zingefika takriban dola 16 kufikia mwaka 2020. Ilikuwa ni kipindi cha miaka 10. Lakini leo tunavyozungumza hapa, bahati mbaya sana bei zimeshuka badala ya kwenda mbele kwenye hiyo dola 16 tulikuwa tunafikiria per one British thermal unit. Leo hii bei zimeshuka mpaka dola 8. Ukitazama bei ya gesi kwenye soko la Japani, soko la Korea ya Kusini, lakini pia soko la Ulaya, unaona bei zinashuka tu badala ya kupanda. Na hapo nimeangalia takwimu za kabla ya mwaka 2020 ambapo tulikuwa bado hapa duniani hatujakumbwa na baa la COVID-19. Maana yake tungetarajia pengine bei zingekuwa zinapanda badala ya kushuka. Sasa ukiweka na impact ya COVID-19, maana yake bei zitazidi kushuka. Lakini nimetazama makadirio ya bei kwa miaka 14 inayokuja yatakuwaje. Miaka 15 inayokuja, Mheshimiwa Spika, bei ya milimita moja ya BTU ya gesi itakuwa dola 14 tu. Hii kwa sisi wana mazingira inatupa mtazamo tofauti kwamba pengine kizazi kinachokuja cha watoto wetu na wajukuu zetu hakitozungumza aina ya nishati ambazo tunazizungumza leo, kwa sababu tungetarajia pengine gesi ingezungumzwa miaka 15 20 ijayo kama ndio source pekee ya energy, lakini bahati mbaya haitokuwa hivyo. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya sana tusipoitumia ipasavyo gesi yetu leo, hii resource ya gesi tuliyoipata leo itapotea bure na haitokuja kuwa na faida yoyote ile. Na kwa nini nalisema hili, Mheshimiwa Spika? Nalisema hili kwa kutoa ushauri kwa serikali kwamba tufikirie kwa namna yoyote ile kuanza kuitumia gesi tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu leo, badala ya kudhani kwamba tunaweza tukafaidika sana huko mbele kuliko ilivyo sasa, kwa sababu hata yale matarajio tuliyokuwa nayo miaka 11 iliyopita hayakuwa. Kwa hivyo tunakoenda huko mbele tunaweza tukajikuta hatupate faida yoyote kutokana na hii gesi. Ushauri wangu ni kwamba, Mheshimiwa Spika, tutazame zaidi faida tutakayoipata kutokana na uwekezaji kwenye sekta ya gesi kwa kutazama zaidi value chain impact ya gesi kwenye uchumi, lakini pia kwa kutazama zaidi local content, kwamba tunafaidikaje, wananchi wanafaidikaje kwa uwepo wa uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya gesi, kuliko kuwaza zaidi kupata mapato ama mgao kutoka kwenye ile gesi, actual gesi inayopatikana. Na nalisema hili, Mheshimiwa Spika, leo miaka 11 iliyokuwepo tulikuwepo hapa bungeni, tuliona kilichotokea, na pengine miaka 11 inayokuja huko mbele tutajaliwa kuwepo, wengine bado wadogo tu, tutaweza kuona haya na kufikiria, tutaweza kuyaona haya na tutakumbushana hapa ndani, Mheshimiwa Spika, kwamba wakati huo uchumi wa gesi hautokuwa na maana yoyote ile kama tusipoamua leo kutap into the potential that the gas economy is going to bring to our country, na badala yake tukawaza zaidi mapato. Na hili nalisema kutokana na sheria tulizozitunga miaka miwili mitatu iliyopita hapo, ambazo zinazidi kuweka ugumu kwenye majadiliano ya uwekezaji kwenye sekta ya gesi, badala ya kuzitazama zile PSA kibiashara zaidi, kuzitazama kwa mawanda mapana zaidi ya impact ya gesi kwenye value chain ya uchumi wetu, kwenye local content ya uchumi wetu, tutajikuta, Mheshimiwa Spika, tunapitwa na wakati. Hakuna uwekezaji utakaotokea na hatutokuja kupata faida ya hii gesi ambayo tumejaliwa. Baada ya kulizungumza hilo, Mheshimiwa Spika, naomba kumshukuru Mheshimiwa Waziri Dr. Kalemani. Miezi miwili iliyopita alikuja pale jimboni kwetu Nzega vijijini na akatuzindulia mradi katika kata ya Isanzu wa kuweka umeme vijijini. Lakini bahati mbaya sana, Mheshimiwa Spika, alisema baada ya siku 10 umeme ungewaka, lakini bahati mbaya leo umepita miezi miwili umeme haujawaka. Kwa hivyo ninamuomba ahadi aliyoitoa kwa wananchi wale itekelezwe na serikali. Lakini pia sambamba na kijiji cha Isanzu, Kuna kata nyingine kama za Tongi, kata kama za Mizibaziba bado hazijawa na umeme, na zote hizi walishafanya utafiti na zinahitaji kupata umeme.
Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla. Mheshimiwa Ussi Pondeza atafuatana na Mheshimiwa Maimuna Pathan.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi niwe mmoja wa miongoni wa wachangiaji wa hotuba hii nzuri ya Wizara ya Nishati ambayo kusema kweli inafanya vizuri, na Mheshimiwa Waziri pia nataka nimpongeze yeye na timu yake pamoja na